Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Angela Kairuki alitembelea shule hii na kuona changamoto zifuatazo. Ya kwanza ni upungufu wa madawati 500. Namba 2, upungufu wa viti na meza za walimu 47. Kwa kifupi, walimu hawana meza wala viti. Uhaba wa vyumba vya madarasa, uchakavu wa vyumba vya madarasa 8 ambavyo vinahitaji kwa ukarabati mkubwa, ukosefu wa jengo la utawala, idadi kubwa ya wanafunzi isiyoendana na miundombinu iliyopo, upungufu wa matundu 25, matundu ya vyoo. Katika kutatua changamoto hizo, Mheshimiwa Waziri alitoa maagizo kwa mkurugenzi wa jiji kutatua changamoto hizo, akianza na madawati, viti na meza kwa walimu, vyoo na hatimaye vyumba vya madarasa. Leo ni siku ya 8 tu. Tunamshukuru sana mkurugenzi wa jiji kwa kuanza kutatua changamoto ya madawati. Naomba watoto mpigieni makofi. Madawati yanaendelea kuletwa toka jana, ndugu mkurugenzi, tumeanza kuyapokea na yanaendelea kuja, kwani yameanza kuletwa na hadi sasa tumeshapokea madawati 90 na gari mpaka sasa hivi liko linakuja kutoka maeneo ambayo madawati hayo yanatengenezwa. Na tunaamini kuwa changamoto zilizobaki zitaendelea kutatuliwa kwa wakati kulingana na agizo la Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI. Tunashukuru kwa dhati kabisa kabisa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kulipa kipaumbele swala la elimu. Kipekee tunawashukuru sana sana Benki ya DCB na uongozi wake kwa kumuunga mkono rais wetu kwa kutupatia madawati 30 na mazuri sana. Tumeshayapokea, baadaye mtaona ndugu mkurugenzi. Kwa pamoja tunasema Mungu awabariki sana DCB. Pia tunaunga mkono kauli mbiu yenu. DCB wamekuja na kauli mbiu ambayo mimi kama mwalimu na walimu wengine tumeipenda. Inasema elimu ni mpango mzima. Tunawashukuru kwa kauli mbiu hiyo.
Mwingi wa rehema kwa kutuwezesha leo kukutana hapa kwa dhumuni la kupokea na kukabidhi madawati kwa ajili ya shule ya msingi Kifuru. Lakini nishukuru sana uongozi wa DCB kwa kutupokea. Niseme tu swala hili lilipotufikia, mtu wa kwanza kumkimbilia alikuwa ni mkurugenzi mkuu wa DCB. Na mimi niseme bila kupepesa macho, baada ya kumweleza tu hitaji letu, alilipokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo shukrani sana kwa benki ya DCB. Lakini napenda kutoa shukrani nyingi na za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa jitihada zote anazozifanya katika kuhakikisha kwamba katika upande wa elimu wanafunzi wanapata elimu katika mazingira bora ambayo ni ya ufundishaji na ujifunzaji, lakini pia kuhakikisha hata wenzetu wanaowasaidia wanafunzi wetu walimu nao pia wanakuwa katika mazingira mazuri. Ndugu zangu, nitambue tu kwamba Wote mnafahamu tarehe 1 mwezi wa 3 tulikuwa na ugeni mkubwa sana wa waziri wetu wa nchi katika ofisi ya Rais TAMISEMI ambaye alitembelea majimbo yetu mawili, jimbo la Ukonga lakini na jimbo la Segerea. Na katika ziara yake alitoa maagizo. Moja ya maagizo aliyoyatoa kama yalivyoelezwa na mkuu wa shule, mwalimu mkuu, ilikuwa ni kupatia suluhu changamoto ya upungufu wa madawati 500 katika shule ya msingi ya Kifuru. Na sisi baada ya kukaa na afisa elimu na management yangu tulisema kwa haraka sana inabidi tutekeleze agizo la Mheshimiwa Rais. Na wote mmeona kuanzia jana madawati yameanza kuingia katika shule ya msingi Kifuru. Mmeona mjaona? Mmeona mjaona? Huo ndio utekelezaji wa serikali katika maagizo yaliyokuwa yametolewa. Lakini niseme tu utekelezaji huu ni pamoja na jitihada ambazo wenzetu wa benki ya DCB wametushika mkono. Tulipowakimbilia tukawaeleza, wakasema hapana, na sisi tunacho cha kufanya katika kuhakikisha kwamba wananchi na wanafunzi wetu wa shule ya msingi Kifuru wanaweza kupata msaada kutoka kwetu, na hiki tunachokuja kukifanya hapa leo ni sehemu ya utekelezaji wa kile ambacho wamekifanya kwa haraka sana kuitikia ombi letu tulilowapelekea baada ya kusema kwamba tunalo tatizo hili. Katika risala yako mwalimu mkuu ameeleza pamoja na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, tunakwenda pia kutatua changamoto ya viti na meza kwa walimu sambamba na uletaji wa madawati. Kifuru oye! Kifuru oye! Kwa hiyo ile changamoto ambayo ndugu zangu walimu mlikuwa mnaipata kwa kukaa katika madawati tena ya wanafunzi, tunakwenda kuondokana nayo ili tuhakikishe sasa na nyinyi mnakuwa sehemu ya utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Waziri na muwe na maeneo mazuri sasa ya kufanyia kazi zenu. Mnapokuwa na kazi za wanafunzi, kila mwalimu anakuwa amekaa kwenye kiti na meza yake, anafanya kazi katika mazingira yaliyo mazuri. Walimu, wanafunzi na wageni waalikwa meza kuu, tunajua ni kweli changamoto zipo ni nyingi, lakini tumekuwa tukiongea katika vikao vyetu. Mheshimiwa diwani hapa kwa kweli mara nyingi sana amekuwa ananisihi, ananiambia tembelea shule ya Kifuru. Nikamwambia na mimi naitwa Mafuru na ile ni njia yangu, huwa napita wakati fulani, nafahamu. Kwa hiyo tulipopita hapo wakati fulani tukakuta kulikuwa na uchakavu wa madarasa. Sasa miongoni mwa kazi ambazo tunakwenda kuzifanya pia ni sehemu ya ukarabati wa madarasa, yale madarasa ambayo ni chakavu. Lakini nataka niwataarifu tu pia katika mwaka huu wa fedha wa tunaokwenda kuanza 2023/24 tumetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyoo, na tutakapoanza tu mwaka huu wa fedha vile vyoo vitajengwa. Lakini ili kutekeleza agizo la Mheshimiwa Waziri, bado swala la ujenzi wa vyoo tunakwenda kulitekeleza kama ambavyo ameagiza, kwa sababu ni swala ambalo linahitaji pia kufanyiwa mchakato, lakini linatekelezwa kwa wakati kama alivyokuwa amelizungumza. Tunatambua ni kweli shule yetu ya Kifuru ni shule ambayo iko katika kata ya Bonyokwa, lakini iko mpakani na wenzetu wa Ubungo. Tunajua wanafunzi wote hawa ni wa kwetu, ni watoto wetu, ni wadogo zetu. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tunaweza, tutakapokuwa tunatoa huduma hii, tunajua itakuwa inawasaidia watoto wetu walioko katika kata ya Bonyokwa, lakini pia na wa maeneo ya jirani, kwa sababu anasema utakapolia kilio chako cha kwanza, atakaye kusikiliza ni jirani. Sasa hawa ni jirani zetu na hatuwezi kuwakimbia. Kwa ndugu zangu, tunakwenda kutekeleza haya yote ili tuweze kukaa katika ushirikiano na wenzetu majirani zetu wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Wanafunzi ni wengi kama ambavyo tumepewa taarifa hapa, lakini sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam pamoja na wenzetu waheshimiwa madiwani tunaendelea kushirikiana na nyinyi shule ya msingi Kifuru kuhakikisha kwamba changamoto zetu tulizo nazo tunakwenda kuzitatua hatua Kwa hatua. Hatua hii ya leo ni ya mwanzo na zingine nyingine zitafuata. Kifuru oi! Tena pia kwamba matarajio yetu ni nini, na hiki ndio litakuwa ombi letu kwenu sisi, kwenu nyinyi watoto wetu na wadogo zetu. Tunapokwenda kuwatengenezea mazingira mazuri ya kujifunzia, hebu na nyinyi sasa mtulipe zawadi ya ufaulu, si ndio? Si ndio? Sisi tunataka nyinyi wote mfaulu, mtoke katika hatua ya elimu ya msingi muende katika hatua ya elimu ya sekondari, mtakwenda katika hatua ya vyuo vikuu. Wakati huo na sisi itakuwa imeshafika saa 12 jioni, tunawachieni vijiti. Kwa hiyo mnakwenda kuwa maafisa elimu, mnakwenda kuwa waheshimiwa madiwani, mnakwenda kuwa wakurugenzi na wafanyakazi katika taasisi mbalimbali. Kwa hiyo deni letu tunalowadai nyinyi ni kufaulu. Mimi nawataka watoto wetu mjitahidi katika mazingira haya tunayokwenda kuyatengeneza, mtulipe ufaulu. Wote mtakapokuwa mmemaliza darasa la saba, natamani nione wote mnakwenda shule ya sekondari na wote mtafika mpaka chuo kikuu, ili sasa tuhakikishe kwamba tunawajengea msingi wa maisha yenu ya baadaye, si ndio wanafunzi wa Kifuru? Sasa ndugu zangu, yamewasilishwa maombi kadhaa na najua mheshimiwa diwani ananiangalia akijua kwamba tayari hilo ni deni, lakini niseme tu tumejipanga katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwamba tunatambua changamoto ya maeneo tuliyonayo. Shule ya Kifuru nilikuwa najaribu kudadisi hapa nione eneo lililobaki kwa ajili ya ujenzi wa hayo magorofa yanayozungumzwa. Tunajua tunayo changamoto, kwa hiyo hata kama tutataka kuongeza madarasa mengine hatuna jinsi, kitu cha kufanya lazima madarasa yajengwe kwa kwenda juu. Kwa hili tunalichukua ili liweze kuwekwa katika mipango yetu, na tumeshakubaliana kimsingi katika ngazi za maamuzi kwamba kutokana na ufinyu wa maeneo sasa hivi madarasa yatakayokuwa yanajengwa yatakuwa ni madarasa ya ghorofa, na kama ambavyo mmeshaweza kuona katika maeneo mengine kwa kaka zenu wa sekondari, majengo ambayo tunayajenga sasa hivi mengi yanakuwa ni majengo ya ghorofa ili kukabiliana na ufinyu wa maeneo ambao tunao katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam.
Mkurugenzi, kama utakumbuka, mimi ni mjumbe wa kamati ya fedha. Nilikuwa naongea mpaka natamani kutoa machozi nikiwaambia mkurugenzi, naomba uje na afisa elimu mje muangalie shule ya Kifuru inafanana vipi na iko vipi. Kwa nashukuru sana kwa hayo ambayo imefanyika ndani ya siku 8, kama alivyosema mratibu hapa, tumepata madawati. Kwa hiyo nishukuru fursa hii kukushukuru mkurugenzi wa jiji, mkurugenzi wa DCB pamoja na mstahiki meya kwa haya mlioyafanya. Nawashukuru sana, lakini mkurugenzi msichoke. Shule hii ina changamoto nyingi kama alivyoongea mwalimu mkuu. Lakini nashukuru kwenye bajeti ya 23/24 tumepata matundu ya vyoo 10 pamoja na madarasa. Lakini pia nishukuru kwamba waziri alitoa agizo la kujengewa matundu ya vyoo 25 pamoja na walimu. Lakini pia kuna agizo ambalo lilitolewa na ninyi ndani ya wiki hizi mbili kupata viti na meza za walimu. Mheshimiwa Mkurugenzi, walimu wanakaa nje, hawana hata ofisi, lakini pia wanakalia madawati ya watoto. Kwa hiyo na yenyewe yakifanyika tutaendelea kuwashukuru sana, lakini hata hili lililofanyika si haba. Tunashukuru sana, nategemea kabisa kama alivyosema mratibu, Kifuru sasa itakuwa Kifuru mpya. Na nina imani kabisa ndani mpaka mwakani tutapata gorofa kama ambavyo tuliahidiwa.
Mpango wetu, mgeni rasmi, ni endelevu. Leo hii nimesikia shule yetu ina wanafunzi 2674 kama sikosei. Yes, hesabu sisahau. Wako wanafunzi 2674. Lazima tuhakikishe kama benki wanafunzi wanakaa kwenye mazingira mazuri ya kusoma. Na hii tumeanza. Wale wanafunzi ambao hawaendi shule wasema shuleni hamna madawati, itaisha.
Ndugu mgeni rasmi, tutarudi tena, na bahati nzuri, ndugu mgeni rasmi, nimesikia shairi la watoto, wanafunzi wetu, watoto wetu, na kuna changamoto ambazo zimeoanishwa kwenye shairi letu. Upungufu wa madawati 500, meza na viti 47, madarasa yako pungufu, uchakavu wa madarasa na vyoo pungufu. Ndugu mgeni rasmi, bahati nzuri mimi binafsi pamoja na uongozi wa benki yetu tunafanya kazi kwa karibu sana na mkurugenzi, wakurugenzi wote wa jiji la Dar es Salaam, mamea wa jiji la Dar es Salaam, madiwani ndugu zetu kwa kata zote za mkoa wa Dar es Salaam. Bahati nzuri nazifahamu zote. Lazima tukae pamoja tuhakikishe shule yetu inakuwa salama na bora kwa wanafunzi wetu pamoja na walimu wetu. Kwa hiyo siku tukirudi hapa msitufukuze, tutakuja kivingine. Kwa hiyo mgeni rasmi, naomba kidogo ambacho tumekuja nacho leo tukipate, tuende tena ofisini tukajipange, tuweze kurudi sasa kuendelea kutoa huduma.
Mheshimiwa Rais wa Marekani alimposti. Twende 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 DCB. Twende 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 twende. Ronaldo. Ah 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 ah. Tosha sana. Asante sana studio. Asante sana studio. Mambo haya unayapata DCB pekee. DCB, elimu kwa Mama Samia, mpango mzima. Asante sana.